Wakishaelimika, mkutano mkuu wajumbe ngangari, Maalim Seif kwisha kwisha kabisa, nyang'a nyang'a, ndembe ndembe, mlalo wa chali, kifo cha mende, haki unafanyika ufanyiki, unafanyika ufanyiki, kuuza chama, kuuza chama jama, kuuza chama, kuuza chama, wanangangari, ongeza mwendo, chama chetu kisonge mbele, hatuwezi kuuza chama. Haki inapendeza, eh? Waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu wa chama wa saba wa taifa, tunapenda kuwajulisha na kutoa taarifa kwa waandishi wa habari kwamba siku ya leo tunaitumia katika kutafuta akidi ya wajumbe wa mkutano mkuu. Hotuba ya ufunguzi wa mkutano mkuu itafanywa na mwenyekiti wa chama siku ya tarehe 14, siku ambayo mabalozi wa nchi mbalimbali watahudhuria katika ukumbi huu, wakiwemo balozi wa China, balozi wa Norway, balozi wa Denmark na nchi zote za Skandinavia watahudhuria katika mkutano wetu. Na siku hiyo Fulbright visiting economist Profesa Ibrahim Haruna Lipumba ataeleza mustakabali wa CUF, chama cha wananchi na nchi yote kwa ujumla wake. Kwa hivyo leo wanahabari, tunachokifanya ni kuchukua akidi ya wajumbe wa mkutano mkuu, na chama cha CUF ni chama kikubwa, wajumbe wake wa mkutano mkuu wanaanzia 800 kwenda juu. Kwa hivyo si rahisi kufanya kwa masaa matatu uhakiki huo. Kwa hiyo siku nzima tumeitumia katika masuala ya kiutawala na masuala ya kiuhakiki. Tarehe 14 ndio tutafanya ufunguzi rasmi. Hawa ndio wajumbe wa mkutano mkuu, na wala sio mkutano mkuu feki kama anavyosema katibu mkuu feki. Huu ni mkutano mkuu original na unaendelea kuwepo. Kwa hiyo mwenyekiti atakamilisha zoezi hili tarehe 14. Waandishi wa habari tunawashukuru sana. Karibuni tarehe 14 kuanzia saa 7:30. Benibati, twende kazi. Hatuwezi kuuza chama, hatuwezi kuuza, hatuwezi kuuza chama. Baba Lipumba mzalendo, chama chetu kisonge mbele, hatuwezi kuuza chama, hatuwezi kuuza chama, hatuwezi kuuza chama. Chama chetu kisonge mbele, hatuwezi kuuza chama, hatuwezi kuuza chama, hatuwezi kuuza chama. Baba Lipumba mzalendo, chama chetu kisonge mbele, hatuwezi kuuza chama, hatuwezi.